Odi. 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 Odi.
Wewe vipi hapo? Inakuwaje?
Nilikuwa namuulizia Asha.
Shuka chini hapo. Wewe ni kibaka mwizi, si ndio?
Hapana, hapana. Hapana.
Unakuja kuiba kwenye nyumba za vibaka yani, au sio bwana?
Inaonekana mimi kibaka kaka.
Ah?
Nimekuja kwa mpenzi wangu, kwa hiyo nimesahau mlango sasa. Nadhani huu hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba uniitie labda pengine.
Unakuja kuleta ubaka kwenye nyumba za vibaka, si ndio?
Mimi sio kibaka kaka. Hata ukiniangalia.
Sikiliza wewe, nakwambia vizuri, unakuja kuleta ubaka kwenye nyumba za vibaka.
Ni mpenzi wangu.
Nitakuja kukuvuruga na kukanda wewe.
Huyo hapo sasa.
Wadogo, sikiza, unamjua huyu?
Hasa mimi
Nasema unamjua huyu?
Hasa mimi nakwambia mimi simjui bwana.
Nakuuliza, niambie unamjuaje?
Ni mpenzi wangu mimi.
Sikiliza wewe, ndakukanda mimi wewe, ndakuzingua. Ah, kwenda chini chako, kwenda chini hapo. Tulia chini hapo. Sikiliza. Si unakuja kuchanganya hapa, si ndio? Unakuja kuchanganya na unaona hapa sehemu ya kuingia ingia tu ile unapojisikia wewe, si ndio? Tunamalizana mdogo mdogo hapa hapa. Shika kreti hiyo. Shika kreti mzee. Na hapo unakongoa kitu unafanya chapo hapo. Wewe tunamalizana kiume taratibu. Yaani usio na pressure wala nini. Shika kreti nimekwambia. Shika kreti mzee. Tulia hivyo hivyo. Na hapo utatulia masaa kama 8 hivi au 9. Kuja kuja hapa mnaleta habari za ajabu ajabu hapa. Tunamalizana mdogo mdogo. Tulia hivyo hivyo. Masaa 8 anatulia.
Sasa
Waona unakuja utatuletea habari za ajabu hapa, analeta mambo kijinga jinga, wanachukulia hapa sehemu ya dangulo sana kuja kuuliza na ukahaba mama nature. Sikiliza wewe huwezi kuniambia kitu sawa? Nitakuja kukukanda leo nikuvuruga. Unajua alikuwa anaingia na kufuata nini huko? Alafu baadaye mimi unajua kuibiwa. Si ndio wajinga wajinga wanakuja kuleta upuuzi wao. Na malizana naye hivyo hivyo unamkata vidole mdogo mdogo.
Kaziro unajua
Tulia hivyo hivyo.
Kaziro.
Na kumalizana hapa. Oya. Sikiza niwaambie kabisa hapa ndo kwa kina Zero hapa. Hapa sio sehemu ya kuja kuja tu, mnakuja kama mnadamshi hapa au sio? Na kuja kunyonga mtu mpaka wajumbe wenyewe washangae. Mabwege wachache nyinyi. Sio sehemu ya kuja kuja tu hii. Sikia na wewe umeshanielewa vizuri? Yaani nakuja kukuzingua. Smile miss mind mambo ya kijinga jinga wanakuja kuleta ujanja hapa nyumbani hapa. Anakuja anachukulia hiyo chumba cha mzee. Ukahaba huko.
Asa unajua alikuwa amekuja na shida gani?
Ukahaba huko. Sawa, watu tumepumzika hapa, ukahaba huko. Zama ndani. Hapa ndo mpaone, hapa ndo kwa kina Zero. Sio mnakuja kuja tu kishamba shamba hapa. Bastard.
Kwani nyewe hiyo maongezi yenu hayaanzi tu.
Nyamaza wewe. Kwa nini unafanya mchezo hapa? Mimi napiga mahesabu ya nguvu hapa. Sielewi elewi. Nimenunua wiki hii mchele kilo 50, unga kilo 25, sukari kilo 2. Hata vitu vyenyewe havionekani. Mafuta, kuna mafuta kiasi gani? Acha. Eh? Acha.
Mchele umebaki kiasi gani huko?
Kwani baba nini wanapiga tu makelele hapo? Simuulize mwanao, mimi tangu lini nikapika? Yeye ndo akaa huko jikoni huyu, si ndo muulize.
Zero. Inakuwaje? Mchele nimenunua kilo 50 hapa. Mimi hapa mahesabu naona vile vile tu hapa. Inakuwa kwaje wewe? Unapiga piga kila wakati unalala tu. Wewe kazi yako kupika tu unalala. Unapika na inakuwaje?
Mzee, sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Wewe unapiga piga hapo makelele nini, sijui unga, sijui mchele, sijui sukari, sijui wewe umekuwa mama ntilie. Maana mama ntilie ndo anakuwa kupiga piga hesabu hizi.
Yaani mimi mama.
Maana mama ntilie ndo mtu ambaye anaweza akapanga panga mipango yake nini ili watu wale. Sasa unakuja kupiga piga makelele ni wewe mzee wetu sisi. Wewe baba yetu sisi. Kwa lazima tukule, tukule mpaka tujisikie tumekula mzee wetu.
Wewe unafikia hapo? Unafikia hapo?
Unakula unakuuza.
Bora muondoke. Kila mtu ajitegemee. Kama msomeki someki, mimi hapa naona shoti, naliwa shoti.
Baba, kwa mimi nilikuwa naleta hela.
Ndio. Ah, mambo mazuri. Yule atajitegemea. Ukileta hela unaweka huku, alafu utamwangalia ujanja wake nini?
Hayo ndo maneno yani. Akileta huyo msosi hapa ndani hapa tunakula wote kwa sababu sisi wote ni familia, sisi wote ni ndugu. Afue mzee wetu si watoto wako. Kwa hiyo akileta dogo tunakula kama kawaida, maisha yanaendelea. Hayo masuala ya kujitegemea ni kwenda kushtakiana. Mimi tena kwa mjima nijitegemee vipi na bado niko nyumbani? Lazima nile cha baba. Yaani nitakula wewe nikutafune mpaka nijisikie.
Bwana baba bana, mimi naenda kwa mambo yangu, watu tunachelewesha. Mimi hela nitatoa.
Au sio? Wewe bana, wewe unaona hivi?
Hayo ndo maneno.
Hayo ndio maana wewe sio wewe. Wewe utegemee. Huyu akileta tuna
Ndio maneno nini ya yuko kafanya kazi, umelala tu kama mzigo.
Hamna au sio mzigo eh?
eh?
Huyo mzee sio sipati kitu.
Wewe upati kitu wewe. Tutakuwa tunafungia kule.
Mimi
Eneo lote hili. Nakukabidhi wewe. Tena kwa maandishi kabisa, wasije akakusumbua sumbua watoto wangu hapa na pale.
Wewe yani kote huko.
Eh? Kote huku tunategemea kujenga gorofa moja huku.
Ina maana utaliandika jina langu?
Tutakujengea. Wewe tu.
Jamani.
Eh?
Ila mimi naogopa.
Unaogopa nini dogo dogo kama wewe?
Yule mwanao yule sijui nani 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 sijui nani nani.
Zero.
Huyo huyo.
Huyo takataka yule. Yule takataka kabisa ana mimi nitakwambia kwa maandishi kabisa ten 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 na ukabidhi.
Atakuja kunitoa miguu namjua mwanao.
Hawezi. Awe yani mimi nikisha mimi kisu kikali. Nikishasema nimepita.
Usiniambie.
Ah.
Nikajitutumua hapa akaja kunitoa miguu hii.
Nakwambia hawezi, mimi nitakuandikisha kabisa kwa maandishi ten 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 ten. Mimi ndio kisu kikali. Eh. Basi umoto. Umoto.
Kwa hiyo wewe sasa ni yako ilikuwa ni nini? Kwamba kabisa unajua kabisa mimi nakuja nyumbani kwenu. Namkuta kaka yako pale nyumbani. Ananiponda kama vile afu ananiangalia tu. Wewe umekaa kimya kama unijui yani.
Ah, kwa unataka mimi nifanyeje kwa mfano? Yaani mwenyewe kihede chako na kitu kufanya uje pale kwetu. Mimi nilikwambia uje kwetu. Nilikwambia.
Kwa kila rahisi rahisi au sio? Ah, basi nigie changu.
Bwana kuongea kitu gani? Mimi nilikwambia subiri simu yangu ndio uje tukutane sehemu. Wewe kitu kufanya uje nyumbani kitu gani? Au nikutetee na mimi ni kando au?
Sio swala. Basi baadaye tukutane geto.
Ai, kwa nini sio shida maokoto yapo.
Hapo.
Kama maokoto yapo haina shida nitakuja.
Uhakika. Poa.
Nikwambie kitu. Hivi unajua kitu gani napenda kutoka kwako?
Kitu gani?
Nikwambie.
Niambie. Usiniambie.
Yeah, nazipenda sana.
Basi kama ndo hivyo, basi kuanzia sasa hivi yani nitafuga zitakuwa mpaka hapa.
Mimi sijasema uwe kama Osama. Yaani hivyo hivyo ulivyokuwa mimi ndo napenda.
Sawa sawa.